Update kutoka hapa Global TV. Msanii Nascat Abubakari maarufu kama Amber Rutty na mpenzi wake Said Mtopari wamefika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Desemba 10, 2018 kwa ajili ya kusikiliza kesi yao wakiambatana na mchungaji Daudi Mashimo ambaye aliwawekea dhamana mahakamani hapo. Mbali na Amber Rutty na Mtopari, mshtakiwa watatu katika kesi hiyo ni James Charles maarufu kama James Delicious. Tayari yupo nje kwa dhamana. Washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa manne, na katika kosa la kwanza ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile ambalo linamkabili Amber Rutty. Anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Oktoba 25, 2018 ambapo alimruhusu Mtopari kumuingilia kinyume na maumbile, kosa ambalo amelikana. Katika shtaka la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linalomkabili Mtopari, anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Oktoba 25 jijini Dar es Salaam alifanya mapenzi na Amber Rutty kinyume na maumbile, na kosa la tatu ni kuchapisha video ama picha za ngono linalomkabili James Charles maarufu kama James Delicious. Inadaiwa kulitenda kosa hilo kati ya Oktoba 25 mwaka huu. Charles alisambaza video za ngono kupitia makundi ya WhatsApp. Kosa la nne ambalo ni kusababisha kusambaa picha za ngono linalomkabili Amber Rutty na Mtopari, wakidaiwa kulitenda kosa hilo kati ya Oktoba 25 mwaka huu, walisambaza picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp ambalo pia jambo hilo amelikana. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 10, 2019 itakapokuja kutajwa tena kutokana na upelelezi kutokamilika. Mimi naitwa Anna Mbawala. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kati ya watu milioni 1 wanaoitazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.